Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Tarakwa, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Tarakwa, mwenezi, Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa viongozi wa matawi ngazi ya matawi kwa maana ya wenyeviti, makatibu, wakatibu wenezi, ngazi ya jumuiya za Chama cha Mapinduzi kwa maana ya UWT, UVCCM na wazazi, waheshimiwa wajumbe wote, malaigwanani mlioko hapa kwa maana ya Laigwana, ndugu wananchi na viongozi wote mlioko hapa ambao sikuwataja, warika mbalimbali wa kiume na kike, ndugu wananchi ambao mko katika mkutano huu wa kampeni wa serikali za mitaa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Samia Suluhu Hassan oye! Wagombea wetu oye! Saitabao oye! Tarakwa oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wote mlioko hapa, kama mimi ambavyo sasa labda tu ndio nataka kusikiliza sauti ambayo iko kule kidogo nijue ni nini, lakini kwa utaratibu wa kawaida huo sio utaratibu mzuri. Ilitakiwa leo kama Chama cha Mapinduzi tuko hapa, basi wenzetu wangekuwa kwenye kijiji cha pili. Sasa mbona kama ni mjomba ni? Ah, okay. Lakini hatukuchagua sababu ya ujomba. Ah. Sikiliza. Rudia jina lako. Sisi wote tulioko hapa, iwe wa kitongoji hiki cha Saitabao wa Tarakwa, tuimbe wimbo wa Edward Salash Kivuyo. Turudie. Edward Salash Kivuyo ndio mwenyekiti wa kitongoji cha Saitabao. Turudie tena. Tuimbe wimbo wa Edward Salash Kivuyo ndio mwenyekiti wa kama dele bayan ka toloteta. Yeto kimojino hiyo ya. Imo melonga. Uko vizuri. Hana shida. Sasa tunakwenda hapa. Olais Tony Lukumai. Twende tukawimbo wimbo wa Olais Sitoni Lukumai ndio mwenyekiti wa kitongoji cha. Turudie. Olais Sitoni Lukumai mwenyekiti wa kitongoji cha. Si biashara imeisha? Si biashara imeisha? Kuna ubishi? Achaneni na mambo sijui ya ngaisi sijui mahungo sijui hakuna kitu. Hakuna nini? Hakuna kitu. Maana mimi najua hawatasaidia, maana uwezo wao kwanza ni mdogo. Unajua nikwambie kitu kimoja. Mbali tunakutegemea chama, lazima akili yako kama kiongozi iwe inachaji kweli kweli. Kwanza kutegemea chama si na vitu vingine, lakini lazima akili yako ichaji kweli kweli kwenye masuala ya maendeleo. Sasa wale watu jinsi nilivyowaona, nilivyowasoma miaka yote niko hapa, wale wote wawili na mpaka walioungana, hakuna kitu, ni sifuri jumlisha sifuri jumlisha sifuri jumlisha sifuri mpaka Yesu anarudi inakuwa ni sifuri tu. Hakuna. Kwa naomba twendeni tukawachagua wazee. Sasa wazee nataka niwape mmoja mmoja, dakika moja moja. Usimame utaje jina lako, uombe kura, alafu unaenda kukaa. Sawa mzee? Alafu na mwingine atapokea. Nani wewe si wa hii kitongoji? Huyu ndiye aanze. Aya, anza, karibu.
CCM oye! Kidumu cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru kwa wito wako kufika hapa. Kwa majina yangu naitwa Olaistoni Lukumai. Mimi ni mwenyekiti mtarajiwa Tarakwa.
Naombeni kura zenu, pia naombeni baba, maana juzi nilipokuwa kule ni moja kwa moja wamenipitisha. Asanteni.
Tupigie makofi mengi sana. Sasa huyu ndio mwenyekiti wa hichi kitongoji, huyu ndio mwenyeji. Si ndio? Mwenyekiti mwenyeji. Tuseme wote mwenyekiti mwenyeji. Tuseme wote mwenyekiti mwenyekiti. Sasa nani naye kumsikia akitaja jina lake vizuri kwa umahiri mkubwa na kuwaombeni kura, lakini pia na kuwaombeni mkamuombee kura kuanzia sasa hivi mpaka kesho asubuhi, na muwatoe watu kwa wingi wakapige kura kwa wingi. Tumeelewana? Karibu mzee.
Sehemu ye ndugu Chama cha Mapinduzi, mimi kwa majina naitwa Edward Salash Kibuyo. Naombeni kura zenu na naomba mkaniombee kwa wale walioko manyumbani. Asanteni.
Anaitwa Fidel Castro. Anaitwa Fidel Castro. Sasa jamani, kidumu Chama cha Mapinduzi. Naomba mkakae. Huyu mzee huyu wa hichi kitongoji. Huyu mzee wa hichi kitongoji huyu. Namfahamu kwa muda mrefu. Sijawahi kukutana naye kwenye ugomvi, akigombana na mtu. Ni mtu mtaratibu mno. Kumbe alipokuwa amevaa kofia pale sikuwa nimemjua, kumbe alipofika hapa ndio nikamjua vizuri. Huyu naye wa Tarakwa, unajua sisi huyu ni kama mjomba wangu. Yaani ni mjomba wangu kabisa. Bibi yangu za baba yangu ametoka kwenye hiyo boma. Kabisa, yani kabisa, sio kwamba ni wa kutafuta. Kwa hiyo pamoja na hayo, ninachotaka kuwaomba, naomba tena, narudia. Tukitaka kuwa na salama ya maendeleo, tukitaka kuwa salama ya maeneo yetu yasiuzwe kwa kutumia muhuri wa kitongoji, tukitaka kuwa salama na watoto wetu na nyumba zetu, tuwachague hao wazee wawili hao kuwa viongozi wetu. Nauliza swali lingine, wangapi wamejiandikisha kwenye daftari lililo juzi la kupigia kura? Tujipigie makofi mengi sana. Kwa hiyo hapa nimefurahi sababu naongea na watu ambao ni wahusika moja kwa moja katika kwenda kupiga kura kesho. Unajua changamoto inayokuja, hata leo wale wanaopiga kelele wanapiga hey bebe hey bebe, unakuta wanao watu wengi lakini hawajajiandikisha. Kwa hiyo unakuta kesho anasema anatafuta akapiga kura hapatikani. Kumbe sio kwamba hapatikani, kwamba hajafanya nini? Hajakuwa na muda wa kujiandikisha. Ndio baadaye kesho anakuja wanasema tumeibiwa kura. Tumeibiwa kura. Kumbe hawana watu wa kuwafanya nini? Wa kuwapigia kura kwa sababu hawajajiandikisha. Kwa hiyo nawaomba sana. Baba ulioko hapa, mzee ulioko hapa, kijana ulioko hapa, mama ulioko hapa, mtoto ulioko hapa, twendeni nyumbani tukahamasishe mama, baba, mama, dada, shangazi, bibi, mzee, wote waliojiandikisha kwenye ile daftari la juzi wakajitokeze kesho asubuhi kwa wingi kwenda kupiga kura ya kutosha kuwachagua wagombea hawa wa Saitabau na Tarakwa kwa kishindo kikubwa. Hatutaki kushinda tu, tunataka kushinda kwa kishindo kikubwa, ili tuwapelekee salamu kwamba hayo wanayoyafanya hawajielewi na hawajitambui kwa sababu uwezo hawana. Inabidi waendelee kusubiri subiri kidogo waweze kufundishwa siasa taratibu, ili waweze kufikia vile viwango vya kuweza kuongoza watu, kwa sababu wawe na ubunifu, lakini pia wawe waaminifu, kwa sababu shida ni kwamba principle kubwa au utaratibu mkubwa wa viongozi, lazima kwanza kiongozi uwe mwaminifu. Kwani hiyo sifa wanayo? Na wauliza, kiongozi lazima namba moja uwe mwaminifu. Hao jamaa wana hiyo sifa? Wangapi wanasema hawana hiyo sifa? Hawana hiyo sifa. Swala namba mbili, lazima wawe waadilifu, waaminifu na watu ambao hawatiliwi shaka. Lakini namba tatu ambayo ndio mbaya zaidi, lazima wawe na kipato halali kinachowaingizia. Je, wanayo? Wana kipato kinachowaingizia? Sasa unaweza kuchagua mtu ili aje akufanye mradi wake? Haiwezekani.
Kubali kuchagua wahuni ambao hawajui kesho watakula nini, kesho kutwa watavaa nini. Anaona akishashika huo muhuri basi ndio ajira yake iko hapo. Hapana. Watanzania tunategemea kuwa na viongozi waaminifu, waadilifu, wanaotuongoza dira ya kwenda mbele kupata maendeleo katika nyanja ya elimu, afya, maji, barabara na mambo yote ya kiuchumi, kwa maana ya mambo yanayofanana na hayo. Niombe kusema, niwaachie maneno yafuatayo. Kina mama mnajua, vijana mnajua, kuna mikopo iko pale halmashauri, sio kwamba hasa kwa vijana na kina mama. Na mwaka huu tumeenda bungeni, nimeongea bungeni na bunge limepokea na limekubali kwa wale wanaosikiliza kwamba sasa hivi sio miaka 18 mpaka 35. Sasa hivi ni miaka 18 mpaka ngapi? 45. Hao watu wote hapa katikati vijana wanapata nini? Mkopo. Kwa hiyo ukiwa na miaka 18 mpaka 45, ukiwa kijana wa kiume na kike, unapata hiyo mkopo usiokuwa na riba. Kwa hiyo nawaomba mjitokeze kwa wingi. Na namna ya kujitokeza ni rahisi, mnajiunga tu watu watano watano. Na sasa hivi sio lazima muwe na mradi mmoja wa pamoja, hapana. Mkishasajiliwa tu mkiwa watano, muwe wakina mama au vijana, msajiliwa tukawa na hiyo cheti chenu. Kila mtu anaweza kawa anauza mahindi sokoni, anauza mbuzi, anauza nyuki, si anauza nini, mkakopeshwa tu pesa. Kinachotakiwa ni nyie kurudisha tu ile pesa, lakini haina riba. Tofauti na wakati ule, lazima muwe na mradi mmoja wa pamoja mnaofanya. Hapana, sasa hivi tumefuta hiyo. Chama cha Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi, Bunge la Chama cha Mapinduzi limeondoa hiyo. Kwa hiyo kwa kina mama na vijana, hiyo fursa ipo. Naombeni sana mjitokeze. Swala kubwa tu ni uaminifu. Manake pesa nayo ni shetani. Mtu akishashika pesa anaona nyama ndio kitu kikubwa, anakula nyama kila siku, anakula nusu kilo na bia moja. Kesho anakula, kesho kutwa anakula, si mtaji unaisha. Bado unadaiwa nini deni la unakimbia nyumbani. Kwa hiyo swala ni uaminifu tu. Na kama hivi leo mkiwa watano mkipata milioni 5, 7, si mmeenda mbali. Mkifanya biashara ndogo ndogo kwenye masoko kweli, na uzuri moja kwenye hii jimbo letu na masoko mengi. Unajua watu wanasema hatuna ajira, ni sawa. Lakini leo kama mkiwa na mtu mmoja leo kapata milioni 1 Ndonyo Sambu kuna soko. Ngaramtoni kuna masoko mangapi? Mawili kwa kila wiki, si ndio? Ukijumlisha na Kisongo, si ndio? Masoko mangapi? Manne. Ukirudi nini Mbauda, ukienda Nanja, ukienda Mirongo, ukienda pale Dukabovu, hivi kuna siku utashinda kwenda kazini? Iko siku utashinda kwenda kazini? Kwa hiyo kusema hakuna ajira ni kwamba tunajikosesha wenyewe. Ajira sio lazima tuende ofisini, sababu wote ofisini hawatuwezi kuajiriwa, lakini hiyo fursa serikali imeweka ili muweze kupata hiyo mitaji ya kwenda kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo nawaomba sana kina mama na vijana mjitokeze. Vijana kuanzia 18 mpaka 40, sasa tumeongeza 45. Hiyo pesa inapatikana, na mkichukua kwa uaminifu, karudisha kwa uaminifu, baada ya muda unaweza kusikia mnapewa hata milioni 30, milioni 20, mnakuwa mmeenda mbali sana. Kwa hiyo niwaombe sana, hatuwezi pia kuzungumza siasa bila kuweka masuala ya uchumi. Maana ni wale tu wanasema kama hao jamaa ambao wanataka kupata viti vya vitongoji, uchumi wao ukoje, wanategemea nini ili kuendesha maisha yao? Kwa hiyo tunataka kuwaomba, jitahidini kujitokeza kwenda kuchukua hiyo mikopo, lakini msajiliwe. Na uzuri moja, usajili sio ngumu. Usajili shilingi 40,000 tu pale wilayani, unapata cheti. Ukishapata cheti, mnaendelea na hizo biashara yenu kidogo kidogo, mnaomba hiyo mikopo, ikija mnapata, mnaendelea na biashara.